Kati ya taarifa ambayo nimekusogezea mpenzi na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Gat Online Media ni kwamba hivi punde nimepokea taarifa hizi ambazo zinahuzunisha kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii, hususa zikimwonyesha msanii ambaye amepotea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava na huso mwingine ni 20%, ambaye kwa sasa taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba msanii huyu ni mgonjwa, tena mgonjwa sana. Kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zimemuonyesha msanii huyu 20% akiwa hospitalini kwa siku ya leo kule Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambapo kwa sasa anapatiwa matibabu. Lakini kikubwa inasemekana kwamba matatizo makubwa ambayo yanamsumbua ni utumiaji wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana ambao yamekuwa yakiathiri mwili na ubongo kwa ujumla. Msanii huyu amekuwa akisumbuliwa na kupungua kwa mwili siku kadri ya siku, ambapo inasemekana tatizo kubwa ni utumiaji wa madawa ya kulevya, ambapo kwa sasa amekuwa teja na amekuwa addicted sana, kwani msanii huyu ni tofauti na jinsi ambavyo alikuwa mwanzoni, ambapo kama watu wengi tulivyokuwa tunamjua, na kiujumla watu walimjua 20% mwanzoni mwa miaka 2005, ambapo alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi kile, lakini baadaye, na unavyojua wasanii wakishafanikiwa basi wanaanza kuwa masuperstar, na basi wanatumia madawa ya kulevya ili waweze kujiendeleza kwa namna moja au nyingine, ili kuongeza steam kwa jinsi ambavyo watu wanasema. Lakini kikubwa ni kwamba msanii huyu ni mgonjwa, tena ni mgonjwa sana, ambapo anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Hali yake kiujumla sio nzuri kabisa. Hizo ndio taarifa kubwa ambazo nimekusogezea kutoka hapa ndani ya Gat Online Media. Una lipi la kutuambia mpenzi na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu juu ya taarifa hii ya 20% kuendelea kuugua, ambapo anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, huku akisumbuliwa na matatizo ya kupungua kwa uzito, na moja kati ya sababu ambazo zimeelezwa kwamba ni utumiaji wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu. Niachie ujumbe wako hapo chini katika upande wa comment section. Unaona kwenye picha hapo ni yeye akiwa kwenye hospitali ya Aga Khan ambapo anapatiwa matibabu kwa sasa. Mimi sina mengi, kikubwa tu ni kwamba na sign out.